Hello people, running Nyumbinyo aka Kantu Dede. Nyuma ya kamera anaitwa Justin, sio beba yule ambaye unayemjua. Huyu ni mwingine kabisa tofauti sana. Hii hapa ni TWM ikiendelea kusawazisha kwenye masafa yake yale ambayo unayajua. Eh bwana, leo tumekutana na blaza yetu hapa, tumemkuta naye yupo hapa kwenye concert ambayo yuko hapa, na pia tukutaka kupitisha au kumpitisha apite tu namna hiyo, tungetaka kupiga maneno mawili machache hivi, kwa sababu huyu jamaa yetu tulimjua kwamba alikuwa msanii hawa wetu wa Bongo Flava, lakini ni siku kama chache hivi hatumuoni, kama mwaka mmoja hivi sijui hatumuoni kwenye show zake, na tunajua kwamba huyu blaza alikuwa chipukizi bado anaanza kazi yake. Sasa hatujui alifiria wapi na mpaka sasa hivi anajipanga vipi. Inakuwaje ndugu yangu?
Asafi tu.
Mambo ni sawa?
Kabisa.
Mkristo sasa hivi wa kuenea.
Mkristo kabisa. Kabisa.
Asante sana. Wasiokujua kuite kwa jina gani?
Kwa sasa hivi kwa majina naitwa Simon Petro.
Asante.
Yeah.
Zamani tulijua unajiita Simon Keke, sasa hivi Simon Petro imetokea wapi?
Ni jina tu la kitumishi. Ya maana ya Keke alikuwa mambo ya zamani. Ya.
Asante sana. Watu ambao wanakutafuta mtandaoni sasa hivi hawakupati. Pia wakikutafuta kwenye hii yote mitandao ya kijamii nini hawakupati kabisa. Shida ni nini ndugu yangu, na ilikuwa kuwaje mpaka ukawa mtu wa masute nini unakuja kanisani kila ukicha?
Ya tuseme kwanza ni kama neema, maana kuokoka ni kama neema.
Asante.
Ya, nilikutana na Mwenyezi Mungu na nikaweza kuokoka, nikaweza kumpokea Kristo. Kwanza ninasema asante sana, maana ni kama upendo wake alinipendelea sana. Tukiangalia vijana wengi sana hapa kambini, ya wengi, lakini mimi nimepata neema ya kama kuokoka. Ninasema asante. Ni mambo tu ya kawaida kwa watu wengine, lakini kwangu ni mambo ya thamani sana, ni mambo ya heshima. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana kila siku naonekana kanisani. Ya, ndio maana leo niko hapa kwenye uzinduzi, nimeitikia mwaliko wao, nimefika. Ya, namshukuru Mungu sana kwa hiyo.
Asante sana. Kwa sasa hivi watu wanajiuliza sana Simon Keke au Simon, sasa hivi unajiita Simon Petro. Asante. Simon Petro haonekani kwa muda huu, vipi? Bado unaendelea tu kuimba au bado unanyamaza tu?
Ya, mimi kwa sasa hivi siimbi. Ya, ila watarajie siku moja nitaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wimbo wangu. Kwa hiyo suni tu nitaandaa gospel fulani tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Na labda watu wangetaka kupendelea zaidi kujua yaliyo huko ndani. Ulisema hapo kwamba ulikutana na Mwenyezi Mungu. Watu wangetaka kujua ulikutana naye wapi, kwenye usingizi au ulikutana naye tu ulikuwa bado upo zako studio kule ukakutana naye nini?
Ya, mimi Mwenyezi Mungu alinikuta nipo home kabisa nyumbani. Lakini kabla hajafika kunikuta, maana wengi watashindwa kuelewa kuwa nilikutana na Mwenyezi Mungu vipi kwani. Ya, mimi kwanza kipindi kabla sijaokoka ama kipindi chi ambacho ninataka kuokoka hapa karibuni, siku za kuokoka, maana hivi nina mwaka na miezi ya kutosha kwenye wokovu. Ya, mimi nilikuwa ninafanya nikienda studio nikirudi nyumbani naumwa sana. Ya, nikienda hata kwenye location nikirudi nakuwa najisikia vibaya. Ya, ilikuwa dalili moja mmoja wapo ambayo ilikuja kunionyesha kuwa hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa ama kuna kitu ambacho kinakuja hapo mbeleni. Ya, sasa kipindi ambacho mimi nimeanza kuwa kama na jina, maana kuna wengine baadhi ambao walinijua. Ya, kipindi naanza kuwa na jina, mama yangu mwenyewe, wazazi wangu walianza kunikataza mambo ya sanaa ya mziki. Ila mimi sana nilikuwa napenda sana mziki, nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa nawaambia bora niache kila kitu lakini kuimba amna, siwezi nikaacha. Lakini siku zikaenda, ikawa nikienda studio nikirudi wananiambia achana na mambo ya mziki. Nikaimba collabo na wakina Follow, nikafanya kazi nyingi, nilikuwa na kazi ambazo ziko studio. Ya, niliimba na Mark nani yule anaitwa nani yule, niliimba naye lakini hatukuweza kutoa video.
Alikuwa msanii nani ambaye uliimba naye?
Nani wa Keyboy Music, ndo kundi gani ile ya Itra kule wale, hapana, wale majamaa wa Itra kule, yule mmoja ambaye anakaa Jetro kwa sasa hivi.
Umoda nini? Aha, sasa mtambua blaza.
Ule nikaimba naye ngoma, ilikuwa bado audio lakini sikutoa video. Sasa ilikuwa siku moja tu mimi natoka studio kumix ngoma ambayo nilipewa na mabosi zangu.
Ya, kwa sababu nilikuwa nishakuwa na mabosi kama wanne wale. Sasa kuna wengine ambao walijitokeza wakanipa nyimbo niwaingizie studio, nikaenda nikaingia studio, nikaimba, nikaimba, nikarudi nyumbani niko sawa tu. Nikakaa nikatulia tu nyumbani. Mama tena akachukua kiti akaanza kunishauri, mwanangu, achana na mambo ya hivyo, angalia mwisho wa matokeo mambo ya hivyo. Akawa kama ananihubiria. Tuseme kwa mfano mama yangu ni kama alitumwa na Mwenyezi Mungu. Ya, mama yangu alitumwa kama na Mwenyezi Mungu, akaniambia angalia wakina nani hivi, unamjua Fally? Ndio namjua. Si ni mwanamuziki? Ndio. Wewe unaona mpaka afike pale, unajua ni vitu gani, vitu vingapi ambavyo amepitia. Akanipa mifano mingi, nikasema hapa kuna jambo. Nilimwambia mimi mwenyewe, nikakiri kwa mdomo wangu kabisa, nikatamka toka moyoni. Ya, na Mungu anaangalia kutokana na moyo wako. Ukitubu kwa moyo safi naye atakusamea, lakini ukitubu kwa mdomo wako tu na moyoni haujatoa ni kama kawaida tu. Ya, sasa nikasema mimi kwanza leo naisha mambo ya mziki, naisha sanaa yote ile. Nilitubu mbele ya mama yangu kwanza, nikamwambia hivyo, akasema sawa, nashukuru mwanangu kusikia hivyo. Ya, mimi kusema hivyo nilikuwa na mpango sasa wa kuanza kuimba kwaya. Hapo kichwani nilikuwa bado nawaza tu nianze kuimba kwaya. Nikasema mimi naachana mambo ya muziki. Nikatulia kama dakika 30 tu, nikatulia, nikasikia kama dalili tu, kama kizunguzungu kama nini. Mimi nikaona kama malaika amenikujia kichwani mwangu, ama malaika ameshuka, ama Roho Mtakatifu amenishukia, maana kila mtu ana Roho Mtakatifu. Kwa sababu nimeshatubu mbele ya mama yangu, inabidi Roho Mtakatifu awe na makao ndani yangu. Akanambia nyanyuka hapo, nenda kwenye maombi. Mimi mwenyewe nikaanza kutathmini, hivi niende kwenye maombi ama ni mafikiro yangu ama ni fikra zangu zinanipeleka tu hivyo. Ila tu nilivyosikia kizunguzungu kimezidi, nikasimama mwenyewe nikamwambia mama, mimi hapa naenda kwenye maombi. Mama kaniambia, wewe umekuwa mwenda wazimu nini? Hapana mama, naenda kwenye maombi. Akasema nini mwanangu kimekukuta? Nikasema hakuna hata kitu. Nikasimama mwenyewe na miguu yangu nikatoka kabisa mpaka kwenye maombi, nikafika pale, nikaombewa pale, nikaombewa, nikatubu kila kitu kabisa.
Yaani wewe mwenyewe ndio uliamuaga kwenda
Kabisa kabisa, sijachukuliwa na mtu ama sijakuja kuchukuliwa na watu, hapana. Mwenyewe nilisimama na miguu yangu. Kwanza ni kama, ndio maana nasema ni kama neema, ni kama bahati sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nilisimama na miguu yangu mwenyewe nikaenda kwenye maombi, nikasema pale kwenye maombi walikuwa bado walikuwa washamaliza ibada, wapo nje. Mwenyewe tena nikawachukua, nikaanza kuwaambia na mdomo wangu, abana njooni mkaniombee. Walifikiri kama mitani, kama masiala tu. Huyu msanii tena nini? Nini? Nikaingia mwenyewe ndani. Kukaja watumishi wakaniwekea mikono, wakaniombea, wakaniombea, wakaniombea. Nikatubu, nikatubu vitu ambavyo nilikuwa navyo vyote nikaweka ya vyote nikaweka wazi, vikomo sijui macheni vyote nikaweka wazi, nikawambia, nikatubu, nikasema Mungu anisamee sana.
vya kiusanii vile.
Ya, kila kitu nikaweka wazi. Nikaanza kulia pale, nikaanza kujutia maisha yangu, maana ni kama neema sana kuokoka sasa hivi, yani ni bonge la story sana.
Bonge la story.
Nilitamani siku moja nikae niweke hadharani, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nishawahi kuweka hadharani kwenye kanisa letu. Niliweza kushukuru mwaka uliopita hapo. Ya, ile shukrani ya mwaka nilienda kushukuru kanisani, nikasema kabisa yote, nikamshukuru Mungu. Na nikiangalia sasa hivi mimi tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, nikiangalia vijana kwa sasa hivi ninasema mimi ningekuwa wapi kwa sasa hivi bila Mungu, ningekuwa wapi? Ndio maana nikasema ni kama neema, ni kama bahati kwangu. Ya, na
Asante sana. Nadhani watu watakuwa wamekufuatilia kwenye historia yako inahuzunisha. Pole na pia hongera kwa kuwa kwamba umekutana na Mwenyezi Mungu, na pia na kwa wale ambao pia hawakukuwa najua na wajui Mwenyezi Mungu sasa hivi, kwa sababu wale ambao wapo kwenye dunia ambayo wewe umeitoka na hii dunia ambayo upo sasa hivi, utofauti gani ambao unauona wewe?
kwanza utofauti upo mwingi sana. Pindi niko katika hali ya kidunia sikukuwa nawaza kama nitazea. Nilifikiri mimi nitakuwa kijana mpaka ambapo nitaweza kufa. Lakini ni vigumu sana vijana kuelewa ile ambalo nitaweza kuambia hapa. Kitu ambacho naweza nikawaambia niki. Cha kwanza, ukiishi katika maisha ya kiujana, ujue baada ya maisha kuna maisha mengine, na baada ya kufa kuna maisha mengine. Na ukitoka katika ujana utaenda katika uzee. Uangalie hali ambayo unakuwa nayo.
Na tukiangalia vijana wengi kwa sasa hivi, wewe unaona vijana wengi jinsi wanavyojichanganya na dunia sasa hivi. Hivi wakizea kwa mfano kabisa, unaona watakuwa na hali gani? Sitakuwa hali yani, utakuwa uzee ambao hautakuwa, yani utakuwa uzee wa vurugu sana.
Vurugu.
Utakuwa uzee ambao utakuwa wa ajabu. Kwa hiyo kwa watu ambao tumeokoka tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana uzee wetu tumeujua. Tumejua uzee wetu utakuwa uzee wa kuheshimika. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Kwa vijana wa sasa hivi ambao unawaacha kwenye game hiyo ambao umeiacha wewe sasa hivi, na unaweza kuwa na lipi na wale ambao wanajiita ya kwamba wana tendo ambacho wanachosema kwamba sisi ni wa 2000, wa 2000. Kwa hiyo wana tabia nyingine kabisa tofauti sana na mababa zetu ambao walikuja hapo nyuma na watu ambao tupo nao sasa hivi. Naona wale wa 2000 sisi wakina sisi tunajiita sisi ndio 2000. Unaweza kuwa na shauri gani ili kutushauria sisi ambao bado tukingaliki kwenye ulimwengu?
Ya kwanza ninashukuru sana kwa kuniuliza hilo swali, maana ni swali ambalo linanisumbua sana, hata mimi mwenyewe natamani mtu mmoja aje akaniuliza hadharani na niitamke. Mimi kwanza nitasema sote ni watoto 2000, sote ni watoto 2000, lakini tumetofautiana. Cha kwanza ambacho nitaweza kusema, watoto wa 2000 ni kila mwanadamu, ni kila mtoto ambaye alizaliwa huu mwaka wa 2000. Sasa kulingana na mazingira ya watoto wa 2000 kwa sasa hivi ni mabaya, ndio maana umeniuliza hivyo. Sasa kitu ambacho naweza nikawaambia ni kitu kimoja. Sisi ni watoto wa 2000 sote kweli tumekubali, lakini tujijue ambako tunakoelekea ni kubaya sana. Maana tukiangalia uzee wa watoto wa 2000 utakuwa tofauti sana na uzee wengine. Maana mtoto wa 2000 hata umwambie twende huko kuna ule dada yako, nenda ukashike mbuzi utupeleke huko ili ajue, lakini anakataa. Ah, mimi siendi huko bana, nenda kwenye bar, nenda kusha wapi huko. Yaani yeye afundwi, maana itakuja kumwathiri hapo baadaye. Yeah, itakuja kumwathiri kulingana na mazingira ambayo itakuja kufikia mtoto wake anaolewa, hajui hata kitu. Yeah, maana ni kama upumbavu ambao umetuingia tu sisi vijana, si unajua tena vijana maji ya moto, lakini tujue katika maisha ya baada ya maisha kuna maisha mengine, ndio maana kuna ujana na uzeeni. Sasa kwa maisha ambayo tunaishi watoto 2000, tuangalie uzee wetu utakuwaje. Ukigundua hivyo utaishi, hata utakuwa ni mtoto 2000, sio tuna watoto 2000, lakini tumetofautiana kwa tabia, kwa mwenendo na muonekano.
Asante sana. Hiyo ilikuwa shauri tosha kwa Simon ambaye sasa hivi alikuwa ni mwana Bongo Flava, sasa hivi ni mwimbaji au tunaweza tukasema ametulia kwa sababu ameonana na Mungu na pia ameokoka sasa hivi, yani ni mwinjilisti kwa muda huu. Na labda wewe ambaye unajifanya wewe kwamba ni wa 2000, sote kweli tupo watu wa 2000 kweli. Sasa angalia jinsi gani ambavyo unaweza ukaandaa familia yako, unaweza ukaandaa maisha yako ya hapo mbele ambayo inakuja. Ndugu yangu, acha kuharibu maisha yako kwa sababu vimaisha hivi ni vifupi, na pia usichezee maisha yako, mjue Mwenyezi Mungu kama alivyosema kaka yetu Simon Keke. Simon nani? Petro.
Simon Petro.
Simon Petro. Simon Keke ipo kwenye kichwa changu sana. Na jina la Bwana libarikiwe.
Hi man.
Asante sana. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, mwanzo mwenga, na endelea kutufuatilia kwenye interview zetu, na labda ulisikia, na kama utakuwa na kitu ambacho kimekuchanganya kwa vitu ambavyo ulisema, unaweza ukamtafuta Simon Petro popote pale alipo. Support kwa yeyote ambaye anaendelea kutufuatilia mwanzo mwenga. Asante.